Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo la Kaloleni katika kijiji cha Miani, na tuko hapa kwa minajili ya kuendeleza mradi ule ule wa mama yetu kutoka eneo la United Arabic Emirates, na huu utakuwa ni mradi wa tatu katika mradi huu wa mama yetu ambaye yeye ametutaka tusambaze maji katika vijiji sita, na alhamdulillah kijiji hiki kitakuwa ni kijiji cha tatu. Na tukiunganisha mradi huu na kuanzia tuanze mradi wa kwanza katika maeneo kama haya Kaloleni, mradi wa kusambaza maji utakuwa ni mradi wa 35, sio? Utakuwa ni mradi na wa 35. Tumwambie mama yetu Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kheri. Kusema ukweli, watu wanaohitajia maji haswa ni watu wa maeneo kama haya, ingawa maona watu ni kidogo, lakini ni kama nilivyosema, huwa hatusemi tukija katika kijiji kuwa maji yanakuja, kwa sababu tukija huwa twapata changamoto kubwa. Ni kama hivi sasa twaona tayari watu washaanza kujitokeza, wanakuja na mitungi yao. Kwa hivyo ni neema juu ya neema mambo kama haya ikiwa yatakuwa ni yenye kuendelezwa katika sehemu kama hizi.
Alhamdulillah, hapa ni kijiji cha Miani na changamoto ni maji, na imefikia mahali wamama wanapata shida, labda hutumia mabodaboda ama wilbaro, labda kama ni kichwa mtu anaenda labda kilomita kiasi cha 2-3 kwa ajili ya kufata maji. Kwa hivyo alhamdulillah, twashukuru kwa ile neema tumeipata leo, na ikiwezekana insha Allah hata kama ni kila wiki, labda ni kwa uchache, lakini hata kama ingekuwa ni siku tatu tatu ingekuwa ni aula zaidi, kwa sababu ya hizo changamoto. Ndio maana hata hapa sahihi mnaona mitungi tele, lakini tukijaliwa insha Allah tupate hiyo maji kwa ajili ya matumizi yetu insha Allah. Huku tumetegemea tu ni mitsara, labda ukitaka ya mfereji labda niende kilomita 8 ufuate Mariakani na pikipiki, lakini alhamdulillah kwa ajili ya hii tunashukuru. Allah wajaze kila la kheri insha Allah.
Na pia tusisahau kumwombea Mungu mama yetu huyu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie katika mali yake na azidi kumpa nguvu ili aweze kuijenga jamii kupitia miradi yetu kama hii. Lakini pia Mwenyezi Mungu ahifadhi na ainusuru familia yake pamoja na jamii almuslimin. Na pia Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema kwenye wema wale waliotutangulia katika familia yake mama huyu na familia zote za Waislamu wale ambao wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema kwenye wema. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.